OLDONYO Media, habari karibu nawe.
Mwenyekiti, karibu.
CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kwa kweli leo ni sherehe za kuadhimisha miaka 48 ya Chama cha Mapinduzi. Nashukuru kwa sababu tumeweza kufanya jambo la kumbukumbu na ndio utaratibu wetu. Basi jambo hilo twende tukalizingatie, kwa sababu ile miti tuliyopanda ndio ishara ya zoezi tulilolifanya leo. Baadaye itakuwa ni ya faida, kuna kivuli, kuna miti ya matunda. Kwa hiyo mimi niseme tu twende tukazingatie hilo kwa kumbukumbu ya zoezi hili la leo. CCM oye! Mimi nichukue nafasi hii kuwakaribisha wageni wote, wajumbe wote mliofika hapa kwa furaha hii, maana hii ni sherehe na bado kilele chake tunaenda kufanya tarehe, tunaenda kumalizia pale Muungano. Kwa hiyo hapa sio mwanzo, ndo mwisho wa zoezi hili, baadaye tutamalizia kule. Mimi sitakuwa na mengi ya kusema kutokana na mazingira jinsi yalivyo, lakini niseme Chama cha Mapinduzi mambo yanayofanya ni mambo makubwa, mambo ni mengi. Tukianza kuyataja hapa muda utakuwa unaendelea kutupa mkono. Lazima tuseme, viongozi na wajumbe mlioko humu, lile unalolifahamu lisemee. Mama Samia, mbunge, diwani, lazima tuseme mambo ni makubwa yaliyofanywa Kigongoni. CCM oye! Au nasema uongo? Nilikuwa nimekaa pale na mjumbe mmoja akaniona naangaza macho hivi, akanicheka, hakujua nilichokuwa nimefikiri. Nikasema wakati nakuja Kigongoni kwa nafasi hii ndio naye zahanati ilikuwa kwenye lenta. Uongo kweli? Lakini leo kichwa kikiniuma hapa napata dawa pale. CCM oye! Ni kazi ya Mama Samia, ni kazi ya mheshimiwa mbunge tulionaye, ni kazi ya mheshimiwa diwani tulionaye. Kwa hiyo haya mambo lazima tuyaseme. Hilo ni moja nimesema, lakini yako mengi. Nisiendelee kuyasema mengi maana kila mmoja atasema kwa nafasi yake, lakini niseme ni lazima viongozi tusemee yale mazuri yaliyofanyika na Chama cha Mapinduzi. Na hata kama hutaki kusemea kwa upande wa kiongozi, lakini lazima useme kwa ajili ya Chama cha Mapinduzi, maana hakuna anayefanya tofauti na miongozo ya Chama cha Mapinduzi.
CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Katika kuadhimisha tu sherehe hizi, kwa maana ya kutembea kwenda kwenye eneo la kuotesha miti na maeneo mengine ambayo mpaka kwenye ukumbi hapa tayari sherehe zenyewe zimeshajieleza, na hata viongozi wenzangu ambao wametangulia kuzungumza hapa, wakati wanazungumza tayari pia walishaonyesha mwelekeo kwamba kwa nini tunaadhimisha sherehe hizi. Kwa kweli chama kimefanya kazi nzuri sana, na ndio maana Mwalimu Nyerere aliwahi kusema kwamba chama legelege huzaa serikali legelege, lakini chama makini inazaa chama makini ambayo ikiunda dola inaweza kufanya mambo makubwa ambayo tumeweza kuyafanya. Hii inaonekana kabisa kwamba hatukukosea katika kuchagua kuanzia ngazi ya vijiji, vitongoji, vijiji, kata, kwa maana ya diwani, mbunge pamoja na rais. Hatukukosea, vinginevyo leo tusingekuwa tunakaa kifua mbele kuzungumzia haya maendeleo ambayo yameweza kufanyika mahali hapa. Ametaja katibu kata hapa masuala ya afya, masuala ya miundombinu kwa maana ya barabara, masuala ya elimu, masuala ya umeme kwa maana ya nishati. Kwa kweli yametekelezwa kwa kiwango ambacho kinaridhisha, hata kama hatukufikia kwenye malengo ambayo tulikuwa tunatarajia, lakini angalau tumeona mwanga mkubwa mbele kwamba basi huku tunakoelekea tunaweza tukayamaliza kama si kusogeza kabisa. CCM oye! Jambo la pili ni kumpongeza rais wetu aliyeko madarakani kwa sasa, si kwa maana ya kazi alizoifanya, kwa sababu nimeshazungumza kwamba wote ile chain kuanzia mwenyekiti wa kitongoji mpaka kwenye kwa rais, kwa kweli amefanya kazi nzuri, lakini kwa kuteuliwa kwake kusimama katika uchaguzi wa mwaka huu ambao utafanyika mwaka huu mwezi wa Oktoba. Nadhani wote kwenye mtandao mmeona, kwenye matangazo mmeona kwamba yeye ndio chama kimeruhusu aweze kupeperusha bendera katika uchaguzi huu. Sisi tunamwamini na mataifa pia ya nje yamemwamini kwamba kwa kweli ni rais, pamoja na kwamba ana jinsia ya kike, lakini aliwahi kusema kwamba mimi ni rais wa Tanzania lakini mwenye jinsia ya kike, ni rais kamili. CCM oye! Kwa hiyo kwa kweli tumuunge mkono katika uchaguzi huu unaokuja.
Katika maadhimisho haya tumeweza kumpata mwanachama mpya ambaye anaitwa Elfas Metiboy Molel. Alikaa Chadema kama miaka 15 hivi, alikuwa Chadema. Amekaa huko kwa muda mrefu sana, na hata juzi pia aligombea nafasi ya wenyekiti wa kijiji kupitia Chadema, lakini siku Baada ya uchaguzi aliona ni bora arudi nyumbani kwenye chama ambacho kina wanachama, chenye chama ambacho kinapenda maendeleo. Kwa hiyo kwa hiari yake mwenyewe amerudi ndani ya Chama cha Mapinduzi. Naomba tumpokee kwa makofi. Ndugu yangu Elfas, kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi kata ya Bwawani, tunakukaribisha sasa kwenye Chama cha Mapinduzi. Ni mwanachama sasa kamili ambaye utatoa mawazo kama mwanachama, lakini vile vile shughuli zote za chama utakuwa unashiriki. Unaweza ukazungumza, hebu sema.
Asanteni. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Nashukuru kwa sababu ya ujio huu, shukuru kwa sababu ya kunipokea. Nimekuwa mwana mpotevu kwa muda mrefu, lakini nimeona kwamba wacha nitembee na gari inayotembea.
Mimi mwalimu mkuu shule ya msingi Kigongoni, Mwalimu Christopher Mushi, napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa Chama cha Mapinduzi kwa jitihada ambazo zimeonesha kuweza kutufikia katika shule yetu ya msingi Kigongoni. Hapa kama unavyoniona nimepokea miti, ni miti zaidi ya 50 ambayo imefika shuleni, na niseme tutaisimamia na kuhakikisha imekuwa, na kama ambavyo miti ni sehemu ya uhai wa mazingira yetu, tutahakikisha tumeilinda ikafikie lengo la chama ambacho tumekusudia. Naomba nitoe shukrani zangu za dhati kuanzia mwenyekiti wa taifa Mama Samia Suluhu Hassan kwa jinsi anavyoonyesha jitihada za kuhakikisha hata huku vijijini Chama cha Mapinduzi kinatufikia na kuungana na sisi katika kuboresha mazingira. Napongeza sana serikali, mjumbe ambaye umefika kwa ajili ya zoezi hili la upandaji wa miti leo, na sisi tumeshiriki upandaji wa miti. Tunapongeza sana na tunashukuru sana, na tunaomba muendelee kutuletea miti mingine kwa sababu bado tuna eneo kubwa la kutosha kwa ajili ya upandaji wa miti. Asante, karibuni sana tena na tena.
Mimi naitwa Shabani Ali Simba, mwenyekiti wa CCM tawi la Kigongoni. Kwanza kabisa nimeshukuru sana kwa tukio hili la kuadhimisha miaka ya uhuru wa Chama cha Mapinduzi CCM miaka 48. Kwa hiyo namshukuru sana Rais wetu Samia kwa kutuwezesha kutuambia mazingira ya kupanda miti. Kwa leo imechukua tu hatua hii kupanda miti kwenye eneo la hospitali na kugawa miti pia kwenye eneo la shule kumuenzi mama yetu Samia Suluhu Hassan. Pia tunampongeza sana kuchaguliwa kuwa mgombea pekee wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunampongeza aendelee sana na awe na amani, kura zote tawi langu atapata.
Kwa majina naitwa Gloria Anderson, ni katibu wa tawi la Kigongoni, kata yetu ya Bwawani. Tunashukuru kata yetu ya Bwawani kwa maadhimisho ya miaka 48 ya CCM kufanya uzinduzi katika tawi letu la Kigongoni. Na uzinduzi huu tunamshukuru Mungu tulimeenda vizuri. Tulikuwa tuna maadhimisho ya miaka 48 na uoteshaji wa miti na usafi katika zahanati na shule, na yote imefanikiwa. Tunamshukuru sana mama yetu Samia kwa kutuunga mkono na kutufanyia mambo mengi ya chama ambaye ametufanyia zahanati. Leo hii tunaye maji ya bomba, tunaye na umeme. Hata kama bado haijaenea, lakini tunamwamini mama yetu Samia na mbunge wetu Noah Lemris pamoja na diwani wetu. Tunawashukuru wote kwa kutupambania tawi letu la Kigongoni kwa maendeleo. Nasi tunaomba basi wasituache, wazidi kutuunga mkono, nasi tuko nyuma yao tukiwaombea Mungu ili warudie tena miaka 5. Tunampongeza mama yetu Samia kwa kuchaguliwa au kuteuliwa kugombea nafasi ya wa rais wa chama chetu cha Mapinduzi. Tunampongeza sana na tuko nyuma yake tukimuunga mkono.
Kwa majina naitwa Simon Nairisho, mwenyekiti wa kijiji Kigongoni, kata ya Bwawani. Moja ya kazi ambayo tumefanyiwa na Mama Samia, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunayo maji bomba safi na salama ambayo kwa sasa ilianza mwaka 2021 na kwa sasa kila kaya wanachota maji safi na salama. Kuanzia mwaka 2021 watu walikuwa wanatumia maji ya Mtotemi, lakini kwa sasa yale maji hayatumiki, yanatumika maji ya maji bomba. Lakini kwa swala la afya, zahanati ya Kigongoni haikuwa na huduma yoyote ya zahanati au kituo chochote iliyoko ndani ya kijiji chetu, lakini kwa sasa tumeungwa mkono na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Na zahanati yetu inaendelea kuhudumia kwa sasa. Tayari tuna watu waliohudumia watu 276 ambao kwa sasa hizo huduma haziendi kwenye kata jirani wala vijiji jirani. Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa CCM kata, tuna miundombinu kama barabara. Barabara kutoka mnada wa Loki kuingia kijiji cha Kigongoni sio rafiki sana kwa ajili ya kufika zahanati yetu ya kijiji cha Kigongoni. Hapa mvua ikiendelea kunyesha, barabara sio rafiki na imechimbwa kilomita 1 ambao kwa sasa kidogo inawapa watu unafuu, lakini tunayo kilomita 3 ambao kwenye ile barabara mvua zikinyesha, wakati wagonjwa wanapelekwa kwenye zahanati nyingine jirani au kwenda kwenye eneo la masoko, watu hawana nafasi wa kwenda kwenye maeneo mbalimbali. Kwa hiyo tunakuomba Mheshimiwa Rais utufikirie kwa miundombinu ya barabara, maana kijiji chetu sio rafiki. Ardhi tulionaye ni momonyoko. Mvua ikinyesha inawezekana tukakosa mahali ya kutokea kwenye barabara kuu ya kuunganisha mikoa mitatu, mikoa ya Arusha, mikoa ya Manyara na Dodoma. Hizo ni barabara ambazo ziko karibu na sisi kwa kiingilio ukielekea kwa maeneo ya kusini, lakini kwa sasa ile barabara mvua ikinyesha hapapitiki kwa sasa.
Kwa majina yangu naitwa Mohamed Juma, ndo mwenyekiti wa kitongoji cha hapa Masaini, kijiji cha Kigongoni. Mimi nimefurahishwa sana kupitia Chama cha Mapinduzi kuadhimisha miaka 48 kwa ajili ya sherehe zetu za CCM. Leo kiwilaya tumeweza kupanda miti katika zahanati yetu, tumeweza kupanda miti katika shule yetu hii. Tunamshukuru Mama Samia kwa utekelezaji ambao ameufanya. Kuna mengi japokuwa hayajatekelezwa yote, lakini tunashukuru kwa haya aliyotekeleza, na bado tuna imani atatufanikishia mengi sana, kwa sababu tuna upungufu pia wa umeme katika kitongoji chetu na pamoja kitongoji cha jirani cha Darajani katika kijiji hichi. Kwa hiyo tunamuomba Mama Samia, hima hima Mama Samia, tupambanie, tunakuomba. Kuna mengi sana tunayaomba kwako Mama Samia, na unatekeleza mengi tumeyaona. Kidumu Chama cha Mapinduzi, kidumu chama tawala. Tunakuomba mama, tunakutegemea sana na mitano tena. Mungu akubariki.